Kilichotokea ni mke wangu, naheshimu alichokisema, naheshimu alichokisema, isipokuwa amekosea sana, kwa sababu kama umefundwa huwezi kuongea vitu vya familia public. Kimsingi itakiwa aheshimu basi ndoa, aheshimu mimi nilipomuoa, yani aheshimu tu lile tukio nilomuoa, ndio itakiwa hiyo ni kikubwa. Kwa hiyo kilichotokea naweza kusema si kweli, na mimi siwezi kufanya vitu vile. Mimi wanangu wote kwanza wanasoma, kasoro wadogo.
Bosi na mzee.
Kuna dhahabu hapo, lakini Shedrack anasoma Kisiju Pwani, Yusra anasoma form 1 Chanika, Faima anasoma Karume, kasoro wawili. Na zipo sababu zilizosababishia. Ukishindwa kumbadilisha mtu, badilika wewe.
Madebe. Kumaanisha?
Kwa kumaanisha kwamba ukishindwa kumbadilisha mtu, badilika wewe.
Kwa kumaanisha wewe ulishindwa kumbadilisha mwanamke wako and that's why wewe ukaamua kubadilika.
Nikaamua kubadilika mimi kwa sababu yako mengi ambayo tuliazimia ili tufanikishe ndoto zetu, lakini yeye akashindwa kufuata falsafa ya mume, akaniweka katika kundi la washikaji.
Sawa. Na nataka niongezee kitu hapo wakati umesema kama hujafundwa huwezi kutoa unaweza kutoa siri za ndani ya ndoa ukapeleka nje, ila kama umefundwa huwezi kuzitoa. Nakumbuka kwenye moja ya interview ambayo tumeisikia ni kwamba alisema alishawahi kupeleka kesi upande wa kwenu na ilishindwa kuzungumzika kwa sababu hata nyumbani kwenu hakuna yule ambaye yuko juu yako. Wote ambao wako kwenu wako chini yako, kwamba wewe ndio mwenye kauli kuanzia mama zako wadogo na watu wengine wote.
Huko ni kutukana familia. Mimi ni mtu ambaye nimepita jandoni. Sisi katika ukoo wetu tuna uwezo wa kumteua mlevi tu akawa kiongozi wa familia na tukamheshimu. Hatuko hivyo. Sisi nakwambia, mimi nimetoka jandoni, nimefundwa polini. Kwa hiyo katika familia yetu wako watu ambao tunawaheshimu. Kwa hiyo kuna muda ukisoma maarifa yanakwambia kuna siku binadamu yeyote anaweza akaweuka tu akawa kama chizi. Kwa hiyo ndo kilichotokea kwa mke wangu. Sio kwamba labda inawezekana alipaniki au labda alilewa au labda sijui kipindi mna moja ilikuwaje. Kwa hiyo ikambidi ajikoe, kwa sababu hii imetafasirika mara mbili. Kwanza amejikosea yeye heshima kwa ukubwa wake, lakini pili ameenda kuonesha kizazi cha Instagram. Na moja ya kitu ambacho nitaenda kukifundisha 2024 ni kuokoa kizazi cha Instagram, kwa sababu unavyokwenda katika ndoa ni mchakato. Na nakugeukia wewe kwa sababu wewe ni mwanamke, ni msichana, ni msichana. Siku moja Mungu atakubariki, utakuwa mwanamke. Unavyoingia kwenye ndoa lazima ukaheshimu misingi ya ndoa. Kwa hiyo nimsamehe, lakini wale niwaambie tu bado ni wanangu na yeye bado ni ndugu yangu. Kwa hiyo afanyaje bado ni ndugu yangu, na ndugu hawezi kuelewana. Na nyinyi waandishi, kwa sababu mlivyo, habari mbaya ndiyo biashara nzuri, habari nzuri ndiyo biashara mbaya. Mnaishi hivi?
Biashara zote ni biashara.
Hapana.